Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo tumeviona ni kwamba Harmonize Konde Boy tumemwona bwana ameenda moja kwa moja South Africa SA Johannesburg. Bwana, mmoja kati ya miji mikubwa kabisa Afrika, na huu ndio mji mkuu wa South Africa kule Afrika Kusini bwana, ukizungumzia nadhani Cape Town, lakini Johannesburg ni moja kati ya miji mikubwa sana kule South Africa. Tunajua kwamba katika miji ambayo inatajwa sana basi watataja Cape Town, watataja Johannesburg, alafu hii mingine mingine huku inakuwa ni popular, ni miji maarufu kule South Africa, lakini sio kama hiyo, sio kama Johannesburg na Cape Town. Umeona kuna hiyo Pretoria, kuna Durban na sehemu nyingine tofauti tofauti, lakini at the end of the day Konde Boy ametua Johannesburg, Joburg, wabongo wanaitaga hivyo, na sababu ya kwenda kule ni kwa ajili ya kufinalize album yake. Unaelewa, kwa sababu huaga anafanyaga hivyo from time to time. Huaga tunamuona Harmonize anaendaga kufanya finalization, either sometime huaga anaendaga Nigeria, sometime anaendaga Zanzibar, lakini this time around ni kwamba ameamua aende moja kwa moja kule Afrika ya Kusini. Na kiukweli imekuwa ni moja kati ya moment ambazo zimefanya Harmonize azungumziwe sana, ukiachana na zile issues za kutegwa na wale wadada kwenda hotelini kwake kwenda kumtikisia makalio na nini, ambao tumezungumza siku ya jana. Nadhani utakuwa unakumbuka kama upo karibu na channel yetu ya Trend TV, basi utakuwa unaelewa kuhusiana na kitu ambacho kimehappen katika hoteli ambayo Harmonize amefikia baada ya hao warembo kwenda mule mule kwenda kufanya vitu vya ajabu kwa kweli. Lakini ukiachana hayo yote, kitu ambacho kimehappen bwana, mapokezi ya Harmonize kule South Africa bwana yalikuwa sio ya kitoto, sio ya kipole, yani sio kinyonge, kwa sababu jamaa bwana amepokelewa na gari za kifahari ikiwemo Rolls Royce, lakini pia kulikuwa kuna Mercedes Benz Sprinter van kwa ajili ya security. Umeona bwana, hiyo ilikuwa tu ni safari ya Harmonize kutoka airport pale Johannesburg mpaka hotelini kwake. Umeona bwana? Na ni moja kati ya videos ambazo zimetrend sana huko mitandaoni, ukipita katika page mbalimbali tokea siku ya jana mpaka leo, ni kwamba obviously lazima utakuwa umekutana nazo. Sasa kama unavyoelewa bwana, hizo klipu baada ya kutrend zimeibua mzozo, zimeibua mjadala mzito, watu wamezungumzia sana klipu hizo. Kwa kifupi ni kutokana na kwamba Harmonize bwana, katika hizo klipu wakati anapanda Rolls Royce bwana, kuna kitu ambacho kidogo hakikuwa sawa. Umeona bwana? Kutokana na kwamba Rolls Royce bwana, milango yake jinsi ilivyo ni tofauti kidogo na hii milango mingine ya gari hizi nyingine. Kwa kawaida ni kwamba mlango ukiufungua unafunguka inversely proportional na gari inapoelekea. Umeona bwana? Yani kwamba milango nadhani inaeleweka, ukifungua mlango unaingia, lakini milango ya Rolls Royce imegeuka mbele nyuma nyuma mbele. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo sasa inatakiwa uwe mtu ambaye labda umeshazoea au umepay attention kwamba hii ni Rolls Royce, ikifunguliwa mlango utageukia huku upande wa pili na sio kule ambapo kumezoeleka. Kwa hiyo kwa upande wa Harmonize bwana, Rolls Royce nyeupe ambayo ilikuwa imeenda kumpokea bwana, nadhani yeye alikuwa anatarajia kwamba ataingia mlango utafunguka kawaida, lakini alijisahau kama ile ni Rolls Royce. Kwa hiyo ukafunguliwa kinyume na vile ambavyo ilivyozoeleka. Ni kwamba Harmonize kidogo alibabaika pale kwenye kuingia, kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa ni kigeni kidogo kwa namna moja au nyingine. Sasa Mr Pimbi bwana ameichukua hiyo point, ameenda kuikata hiyo video na ameanza kuizungumzia huko Instagram kupitiliza. Yaani ukipita katika page ya Instagram ya Mr Pimbi ni kwamba lazima utakutana na hizo video akiwa anamsema na kumcheka Harmonize Konde Boy. Anamcheka, anasema kwamba bwana yeye hana gari ya fahari kama hiyo Rolls Royce, na ndio maana kile ambacho kimetokea pale imekuwa ni aibu, ni fedhea kwake. Amebabaika kuingia katika Rolls Royce kutokana na kwamba hazifahamu. Lakini Diamond Platnumz, msanii ambaye gari hiyo anayo, na the way ambavyo milango inavyofunguka, milango ya nyuma ya gari ya Diamond Platnumz inafunguka kinyume nyume. Kwa hiyo basi kwa kitu kama kile kule kingemkuta Diamond asingebabaika kama the way ambavyo Konde alivyobabaika. Kwa hiyo kama unavyoelewa kwamba Mr Pimbi siku hizi amekuwa ni moja kati ya wapinzani wakubwa sana wa Harmonize, yani katika watu ambao wanamponda na kumkosoa na kuzungumzia dosari na mistake zozote zile ndogo ndogo za Konde Boy ni Mr Pimbi. Amekuwa akifanya hivyo kwa muda kidogo, yani ame flip side, ame switch. Hapo awali alikuwa anamsifia, lakini sasa hivi alikuwa zamani anamsifia na kumpondea Diamond, lakini sasa hivi Mr Pimbi amekuwa akimsifia Diamond na kumpondea Harmonize. Kwa hiyo kwa hili tukio ambalo limetokea huko South Africa bwana, Mr Pimbi bwana ameamua kuishi nalo.
Ni kwamba kupitia ukurasa wake wa Instagram, Mr Pimbi amekuja kulizungumzia swala hilo akiwa anamcheka sana HARMONIZE kwa hicho kitu ambacho kimemkuta. So bila kupotezea time, nataka hapa umsikilize au usikilize reaction ya Mr Pimbi kuhusiana na kile ambacho kimemkuta Konde Boy kule South Africa wakati wa mapokezi kutoka airport kuelekea katika hoteli ambayo alikuwa ameibook kwa ajili ya kuishi kwa muda ambao atakuwepo kule South Africa kwa majukumu hayo ya kufinalize album yake mpya ambayo inakwenda kwa jina la 31.
Jamani, acha nicheke. Nadhani mmeona msanii wenu kapata aibu. Tunaposema mumheshimu Diamond, tunamaanisha msanii wenu kakosea namna ya kuingia kwenye Rolls Royce. Hii gari mmemtoa ni shai. Eh? Unajua Rolls Royce mlango wake haufunguki hivi kama gari zake alizozoea hizo Defender, sijui Range. Rolls Royce gari lake nani mlango wake wenyewe unafunguka hivi. Kwa msanii wenu alitaka kuingia angalie huku, angalie kwenye makalio ya gari, baada ya kuingia angalie mbele. Nikaushamba kidogo, lakini unafikiri hapa angekuwa ni Diamond angebabaika namna ya kuingia? Hapana. Lakini sasa tumeanza kupata picha. Picha tulioipata ni namna ambavyo Diamond anavyojibrand, na hii wameanza kuiga. Diamond yeye ndo wa kwanza akienda nchi za watu anapanda magari ya thamani, lakini hawa wasanii walikuwa wamezoea kupanda magari hizi nani Noah, wanapanda Alphard, wanapanda magari ya kawaida, lakini good thing wameanza kuiga maendeleo, kitu ambacho ni kitu kizuri. Lakini nakukumbusheni, Diamond yeye alipanda Lamborghini. Yani life is about level, class. Yani maisha ni is about level and class. Yani Diamond class yake iko juu, ni kubwa, na ndio maana akiondoka gari anayotumia ni Lamborghini. Msanii wenu katoka, gari alotumia ni Rolls Royce, lakini Rolls Royce ambayo yeye hana hapa mjini, maskini ya Mungu, anayo Diamond Platnumz. Diamond anatoa somo kubwa sana, mpaka uwe na akili ndio utagundua. Nasoma comment zenu hapo chini. Nasoma comment wanangu. Kamsengenyo ketu hapo kameisha hivyo.
Yeah, so hicho ndicho alichokizungumza Mr Pimbi kuhusiana na issue ambayo imemkuta HARMONIZE kule Joburg, South Africa kwenye suala la mapokezi yake. So ukiwa kama mdau, hebu na wewe pia tuwekee maoni yako, unazungumziaje jambo ambalo Mr Pimbi amelinotice na kuamua kulizungumzia? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona kama ilivyokuwa kawaida, lakini pia vile vile bwana, hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.